Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kabla sijaingia katika maudhui, ningependa baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kadhalika kuwashukuru walopanga kongamano kama hili. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, Mwenyezi Mungu awatakabalie na Mwenyezi Mungu awazidishie hima, watupangie na mengine na mengine na mengine. Kadhalika pia kuwaombea Mwenyezi Mungu nyinyi mliohudhuria, Mwenyezi Mungu awatakabalie kwa nia zenu insha Allahu Taala. Na kwa ajili ya kuhudhuria kumsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu atuzidishe mahaba yake, tumpende na tumfuate. Pia nimpongeze mtangulizi wetu aliotutangulia kutufungulia muhadhara kama hunu, Sheikh Nuruddin ambaye yuwafuatiwa na Izuddin, sijui baada yangu ni Jamaluddin. Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Ulikuwa ufunguzi mzuri sana ambao umenipa mimi mwelekeo au madkhal, namna ya kuingilia imekuwa rahisi kwangu mimi. Alhamdulillah, tumemsikia namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyozaliwa. Tu ni muhimu, je, amezaliwa huko au na kwenye nyoyo zetu amezaliwa? Huyu alozaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliathiri huu umma kwa namna ya kuamiliana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuwa Mwenyezi Mungu amejalia ndiye kiumbe peke yake kwa umma uliobakia mpaka siku ya Kiyama, wafaa kutaasi bihi, yani kumuigiza. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun au iswatun hasana, kwa kiraa utakachokisoma. Imekuwa kwetu sisi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani mtume kwetu sisi ndiye kioo, kiigizo ambao kwamba tuweza kumuigiza. Sasa huyu mtume tumuigize namna gani? Kwa kumsoma. Tukimsoma ndo tutajua yeye alikuwa vipi, ili na sisi tuweze kumuigiza vipi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowalaumu wale ambao kwamba wampinga Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliwalaumu kwa sifa moja, kwa ila moja ambayo kwamba ndio mbaya, na baadhi yetu Waislamu tunayo ila kama hiyo. Aliwaambia, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, kwa kutomjua. Am hapa kwa maana bal lam ya'rifu rasulahum, hawakumjua mtume wao. Fahum lahu munkirun, ndio wakawa wao wanamkanusha. Ukimwona yoyote yuwapinga lolote kuhusiana na mtume sallallahu alayhi wasallam, jua ila tatizo haliko kwa mtume, tatizo kuwa yeye hakumjua mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hakuna yoyote aliyempenda mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa mapenzi ya aina yoyote yanayostahiki kuitwa ni mapenzi, ila sababu kubwa ni kuwa alimjua mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo msingi iliyowafanya vijana au ndugu zetu, poleni tukiwaita vijana, manake ndio sifa nzuri iliyokuja katika Qur'ani, innahum fityatun amanu birabbihim fazidnahum huda. Hii ndio sifa kwenye Qur'ani hakuna sifa ya wazee. Tumewapa hii sifa ya vijana, innahum fityatun amanu. Vijana wa Mombasa dawa, Mwenyezi Mungu awazidishie himma na watakabalie kwa yafanyayo. Wakaona kwamba kuna umuhimu kuwekwe kongamano la kuelezwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vipi mtume aliamiliana na umma wake? Tuipanue zaidi, tusiseme na masahaba zake, manake wale ndio walioishi nao, lazima amiliane na wao, kutuonesha mimi na wewe namna gani tutakiwa tuamiliane. Maashara alhadhirin, Ukitaka kufaulu katika nyanja yoyote ambayo kwamba yatakiwa wewe uishi, kuwa kiigizo chako kikubwa ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mimi nimegawanya muamala wa Mtume na watoto wadogo, muamala Mtume na barobaro, muamala wa Mtume na wasichana, muamala wa Mtume na watumwa, yani kwa lugha ya sasa wafanyikazi, muamala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake, muamala wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na watu wazima. Inshallah Mwenyezi Mungu aniafikie nizipitie kwa haraka haraka, kwa sababu muda pia nao tuelezao ni mkubwa, muda ni mdogo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuta umma hauthamini watoto wadogo, akaja akawaelimisha watu namna gani yatakiwa mtu awe na watoto wadogo, vipi ataishi na watoto wadogo, na ni natija gani yapatikana ukijua kuamiliana na watoto wadogo. Leo matatizo tulionayo, utasikia mtu akwambia, ukimuuliza mbona wewe mtoto sikuoni kutoka na mtoto wako, akwambia hanitaki. Kwa nini mtoto ajue kuwa hakutaki asijue kuwa akutaka? Ilitangulia wewe kuwa humtaki, lakini ingeanza wewe kuwa wamtaka na yeye angekutaka akawa na wewe. Angalia namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alilipa kipaumbele jambo la watoto wadogo na kutangamana nao na kuwa nao kwa muda mwingi, mpaka ilikuwa akichukua watoto mpaka msikitini wakati anapokwenda kuswali, akiwatukua msikitini. Hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu asema, kunna nusalli ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama al-isha, tulikiswali na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam swala ya Isha. Hadithi iko katika Musnad ya Imam Ahmad. Asema alimtukua Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein akisujudu, wathabaa ala dhahrihi, walikimpanda mgongoni. Leo mimi naeleza haya ili wewe baba, wewe mama, jiangalie vipi watoto wako wawapa kipawa mbele. Leo mara nyingi tukienda msikitini tutakuta hakuna watoto, na atokae humwambia mtoto subiri, mimi nenda msikitini. Ni wakati gani au ni hadithi gani umeipokea kuwa mtoto hafai kwenda msikitini? Si twajua mwanamke akiwa kwenye hedhi, akiwa kwenye nifasi ndo msikiti, au mtu akiwa na janaba haingii msikitini kwa ikhtilafu ya wanazuoni. Lakini mtoto hakuna kipimo cha kutotukuliwa msikitini, lakini hatuwazoezeshi nyumba za ibada kuanzia wadogo. Hapa tupata darasa kwamba wale watoto watakiwa waone namna gani nyinyi mwafanya ibada. Awatukua Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein. Abi Huraira asema alikuwa Mtume swalla sallam akisujudu wakimpanda maungoni. Asema Mtume akiinuka sallallahu alaihi wasallam, mmoja akimzungusha kwa upande huu, mmoja akimzungusha kwa upande huu, ili awaweke chini. Bal haikutosheka. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali, fa atala sujuda, akasujudu kwa muda mrefu. Alipomaliza kuswali, masahaba akamwambia, ya Rasulullah, leo tumeona jambo ambalo si la kawaida tulolizoea. Akamwambia jambo gani? Akamwambia umerefusha sijida mpaka tumedhania jambo jingine. Na hapa utaona uzuri wa uzungumzaji, sio mwambie mtu nimesikia habari nikaona umekufa. He? La, taratibu. Angalia, amwambia ya Rasulullah, leo umetawilisha sijida mpaka tumedhania mambo mengine. Uzuri wa kuzungumza, usimpige nalo mtu kwambia kumbe ndo liloko rohoni mwako atamani mimi kufa. Kufa si kwa kutamaniwa, hata nikatamani uishi maisha, mwisho wa kuisha utakwenda kikoani. Sisi kule kwetu nena mkunazini, yallah biha yallah biha yallah bihusnil khatima inda almaut inshallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni kweli, nilikuwa nimesujudu, farakiba ibni hadha ala dhahri, Mtoto wangu ilikuwa ni Sayyidina al-Hussein, akanipanda mgongoni. Asema fakarihtu, nikachukia nimuondoshe, nikamwacha mpaka amalize hamu yake. Allahumma salli wa sallim alayhi, tumsalie Mtume. Angalia namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam ajua mtoto amepanda mgongoni, anaona raha, akawa tayari arefushe sijida na anaswalisha, na anajua nao waswalisha wana limit ya kujua sijida iko vipi, lakini kwa kutunga hisia ya mtoto ikabidi atawilishe sijida mpaka mtoto amalize hamu yake ya kupanda ule mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bakhti yake Sayyidina al-Hussein ndio asema baada ya kuwa yeye ameteremka, mimi nikainuka katika sijida yangu. Leo tufikirie mimi na wewe twaswali, mtoto aje tu akushike ma ba ba, huo ukuta, sijui tasa Mombasa mwahitaje ukuta, hapo utakuwa na tatizo kule kumfinya mtoto. Jamaluddin, wajua maana ukuta? Kumfinya, yani ungemfinya ule mtoto, na ukiulizwa hakina adabu, mimi naswali cha nipanda panda. Alipandwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa usifikirie wewe waswali, pengine wachora hina. Samahani dada zangu, lakini ndio mfano mulonao siku hizi. Wachora hina, mtoto aje, utakuwa na hali gani? Huyu yuko kwenye ibada ya Allah. Hakuna sehemu, hakuna jambo utakalokulifanya lina utukufu lafaa kupewa ahamia kama swala. Lakini ikawa Sayyidina al-Hasan na al-Husaini ndio wamfanya Mtume, ndio wakati wa kumpanda wakati kama huo. Tujiulize, je, sisi watoto wetu twawapa ahamia gani kiasi mpaka wale watoto wawe free kwetu sisi? Na je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Sayyidina al-Hasan na al-Hussein peke yake? La, sikiliza. Wengine wanasema huyu alikipenda sana watoto Sayyidina al-Hasan na al-Hussein ndio walikuwa wajukuu zake. Si tu si Sayyidina al-Hasan na al-Hussein. Sikiza. Sahabia maana yake nikisema sahabia ni sahaba wa kike, na pengine waweza kuja kuulizwa linot sana, pengine waweza kuulizwa ni sahaba gani mwanamke. Sahaba mwanamke alikijulikana kwa Ummu Khalid. Aelezea huyo Ummu Khalid asema, nilikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa ni mtoto yeye alipokuwa kijana mdogo na babake, na alikuwa na kanzu rangi ya asfar manjano amevaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sana sana, yani hii ni lugha wakitumia kwa lugha ya Kihabasha, yani mzuri mzuri mzuri. Asema fadhahabtu al'abu bi khatami nubuwa, akenda akawa yuacheza Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na khatamun nubuwa. Sisi twasikia kwenye mabega ana alama, anayo alama kwenye mabega, kwenye mabega yake alikuwa kuna alama ya khatamun nubuwa. Yule ni mtoto mdogo akaona kitu kwenye maungo ya Mtume swalla sallam si cha kawaida, akawa yuenda tena. Wajua tena kuna watoto wengine wakimuona mtu amshike ndevu, amfungue, aweza akakufungua paka pua, akufungue mdomo, akuangalie. Lakini kuna watoto wengine hata ukamuita enda mbio. Kuna wengine mashallah watoto hawaogopi. Asema yule mtoto akawa amekuja yuacheza cheza na maungo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fanahani abi, baba kuona vile huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, vipi huyu mtoto atakwenda tu amtezee tezee? Akamkataza. Sikiliza bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani ni kwa mfano shekhe amekuja kwako, mtoto wako amekwenda tayari tena, mara amemshika shekhe, amemvua miwani, mara amemvua kofia, mwenyewe amejiseti kwenye kioo, kofia ameiseti vizuri, mwana amekuja ameivua, amepiga kilemba vizuri, kama ndugu yangu hapa Muqaddim Sheikh Rashad mesha kiseti kiemba, amekuja akizungushe huku mbea keke nyuma. Babake akamkataza, hey, mambo gani hayo? Sikiliza bwana Mtume swalla sallam, sio mwambie nataka mzazi namna hiyo. La, yule ni mtoto, mbona hukwenda wewe ukamvua? Kwamba haelewi. Mtoto amekuja akakufungulia soda akakumwaia, ndio mtoto, mbona sitokuja mimi? Na wengine zingine hukosea waka. Nakumbuka kiswa waqi, hichi kiswa kimenipata mimi. Kulikuwa kuna bwana amekuja nyumbani na mtoto wangu mdogo. Wajua watoto jamanini, vile waleavyo ndivyo Waswahili kwambia mtoto alewavyo Ndivyo ukizoea kuzungumza na mtoto wako distance, na yeye atazoea kuzungumza na wewe. Lakini mtoto wako ukiwa na jambo lolote, tafadhali usimwambie, mwite, njoo. Hata kama yuko kwenye friji, mwite fulani, Yusuf njoo. Akija mwambie, hebu niletee na mimi maji baridi. Wewe utaona ni ujinga wafanya, si uko kwenye friji pale, ningemwambia tu. Lakini akenda akiwa hakuna maji na yeye atarudi paka pale akwambia, ba, hakuna maji baridi. Lakini ukimwambia na ba, hakuna maji baridi. Mimi nawaelezea hili ni jambo ambalo kwamba mumarasa nimelifanyia, msemaje mumarasa, nisaidieni practical, ha? Mazoezi. Sasa mimi kwa mtoto wangu akaja mdogo kunambia kitu na mimi nazungumza na mtu, akaja na mimi nikamjibu, akaondoka. Akaja tena ule bwana akanambia, bwana simstopishe, mwambie tumalize. Nikamwambia, ikiwa wewe waona yako muhimu kushinda kumnyamaza mtoto wangu, tafadhali tuyate baadaye. Huyu mtoto haelewi kama mimi na wewe tufanya nini? Tuzungumza. Kwa sababu nikimkataza saa nyingine atakuwa na jambo la dharura, aogopa akija nitamwambiaje? Ondoka. Mtoto jaribu, amekujia hata umevaa veli, haangaliliki kwa ameshika hina yuaja, muache ashike, osha, lakini usimvunde khatiri. Siku ya pili utamuita baby, atakuangalia tu, kwa sababu mtoto hapendi ile hapendi. Ndio Mtume swalla sallam asimkataze, akamwambia huyu babake, la la la, mwate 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 atezee. Sababu angemkataza yule mtoto, siku ya pili angemwona Mtume angekuwa hula kona. Huyu binti asema, mimi sisahau kwamba mimi niliwahi kucheza na khatamun nubuwa, nilimchezea maungo ya Mtume swalla sallam kisawa sawa. Babangu aliponikataza Mtume akamwambia la la la, la, muate atezee. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema abli wa akhliqi, akamwombea dua, abli wa akhliqi, yani vaa hiyo nguo mpaka ioze na upate na muda mrefu, yani uketi nayo kwa muda mrefu. Yani akamwombea dua ule mtoto, badala ya sio Mungu atakuongoza. Kijana hakisikii. Atuonesha namna gani Mtume swalla sallam alikipenda kuwaombea watoto dua. Huu ni mtoto hana familia na yeye. Manake nikikupigia mfano wa Sayyidina Al-Hasan utasema mjukuu wake huyu Ummu Khalid hakuna ufamilia baina yake yeye na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda kumtembelea sahaba, akawa na mtoto. Yule sahaba akamletea mtoto Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio kawaida yao masahaba walikuwa wapenda sana kumletea Mtume sallallahu alayhi wasallam watoto. Yule mtoto akaanza kukojoa, yule sahaba akakimbilia kumuondosha. Mtume akamwambia la, muate amalize. Na hii pia ni masala muhimu sana, usimuone mtoto akojoa, we utamtia maradhi ya kibofu. Ni kweli. Angalia, usia watoto tu. Jitu zimala alikuya msikitini, akaingia msikiti wa Mtume, panda nguo mikono mshishie kipembeni, Parrrr. Maswahaba akanuka, we mambo gani wewe ufanyayo? Mtume akamwambia la, mwateni mwateni mwateni. Madaktari waizungumzia hii hadithi, yasema hakuna kitu kibaya kama kuanza kukojoa kisha ustopishwe. Ni afadhali ustopishwe kwanza mwanzo, mwambie mtu kuna ruhusa kukojoa, usikojoe, lakini kojoa kisha basi tosha hapo nusu tu. Utamsababishia maradhi. Wana maradhi wayaita, lakini mimi sikusomea udaktari. Atakayekuya kama ni daktari ataelewa. Nafikiri Yusuf Abdi ajua udaktari kidogo. Angalia namna gani muamala wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliwaambia masahaba la la, mwateni. Akaikojolea fahali, alipomaliza Mtume akamwambia haya, mimineni dhanuba min ad-dalwi min alma, yani doo la maji miminieni. Kisha akamuita Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, hii misikiti haisilihi mambo haya. Ukishikwa na haja nenda zako choo, nenda zako nde ukakidhi haja yako. Ule bwana aliinua mikono akamwambia, Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahada, ni rehemu mimi na Muhammad peke yake, usimrehemu tena mtu mwingine, hawafai hata kurehemewa, wakorofi wahid, la haula wala. Mtume swalla sallam akamwambiaje? Laqad hajjarta ala wasi', umekibana kitu ambacho kwamba ni kikundufu. Wa rahmati wasi'at Kulla shay. Mwenyezi Mungu asema rehema yangu imekundukia kila kitu. Wewe mwambie wala tarham ma'ana ahada, usimrahamu mwingine, sisi tu. Angalia namna gani rehema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwacha yule mtoto akakojoa mpaka alipomaliza akamwambia haniletea ni maji. Ilikuwa mtoto wa kiume, fanadhaha ala thawbihi, akanyunyiza. Ndio wanazuoni akatwambia mtoto ikiwa hajafika miaka 2 wa kiume mkojo wake hunyunyiziwa tu. Mara nyingine aliletwa mtoto wa kike akamkojolea, akalazimisha yaletwe maji. Ndio akaambiwa mwanamke mikojo yake hata akianza kuzaliwa ni strong kushinda mwanamume. Na ndio ukaona hata wanawake hata kikiwa kimezaliwa hustiriwa zaidi kuliko sisi wanaume. Utaona mwanamume pengine mpaka miaka 2 bado aweza kumuona tupu tupu. Ingawa haya nao masala hayatakiwi ubaguzi, tupu ntupu ya kike na kiume, lakini wanawake hutudharau mno sisi bwana. Utakwenda muone kijana una mwaka 2 wa kiume na wa kike mwaka mmoja, wa kike amevalishwa suruali, wa kiume liko tupu. Haifai jamani, tustirini na sisi. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Sayyidatuna Zainab alikuwa na binti yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikimbeba akaenda naye msikitini, akiswali naye na huku amembeba, akirukuu humweka chini, akasujudu, akiinuka humbeba. Mtume sallallahu alayhi wasallam. Usije ukasema huyu alikipenda watoto wa kiume huyu. Na kwa nini alifanya namna hii? Kwa sababu watu walikuwa hawapendi watoto wa kike, hawatoki nao sana. Mtu akitoka na watoto wa kiume huona haya kutoka na watoto wa kike kusema huyu ni mtoto wangu, lakini Mtume alikimbeba, akiswali naye huku amembeba, akirukuu akimweka chini, akisujudu, akimaliza akiinuka, yuwaswali naye na huku amesimama. Lakini tujiulize sisi, ikiwa huyu alikimbeba ndani ya swala, hebu niambie na wewe akiwa sitting room wa vipi? Lakini ni mimi na wewe tujiulize, kweli tunao wakati wa kuwabeba watoto? Mimi sitaki umbebe msikitini, mbebe nyumbani tu. Ni nani katika sisi leo twakimbilia nyumbani kuwabeba watoto wetu? Ni nani katika mamama siku hizi twata kazi kwa kuwabeba watoto wetu? Utasikia akiita fulani, kazo, hebu mwangalie yualia. Hii ndio hali. Alhamdulillah, sisi wakati wetu tulipata mamama hakuna wafanyikazi, wakatulea wao. Na ndio msishangae mkiona vijana sisi wa zamani tuwapenda wazazi wetu kuliko vijana wa sasa, kwa sababu wa sasa hawakuwalea watoto wao, wamelelewa na nani? Mayaya. Si kizungu ita maid, sio? Maid. Maid. Haya, hata jina hatuliui, tumelisikia sasa tu hili. Yahi, watoto wako wape mapenzi yako. Usithamini mtu akuthaminie watoto wako, wathamini wewe mwenyewe. Mimi sijakwambia haya ili watukue watoto msikitini, watukue angalau hapo nyumbani. Haya, sikilizia tena. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia hadithi iliyo kwenye Bukhari, asema inni adkhulu fi salah, mimi naingia katika swala, wa ana uridu italataha, mimi nataka kuirefusha ile swala. Fa asma'u bukaa asabi, nikasikia mtoto yuko ndani ya swala na aim yake, malengo yake, madhumuni yake ni airefushe ile swala, lakini akasikia mtoto walia. Fa atajawazu fi salati, nikaifupiza ile swala. Kwa nini ya Rasulullah ifupilize na wewe ulikuwa watamani uirefushe? Asema mimma a'lamu min shiddati wajdi ummihi min bukaihi, kwa yale ninayojua kwamba yule mama atakuwa yuwaungulika, yuwasononeka kumsikia mtoto wake yuwalia. Lakini leo tuulize mama leo, samahanini mama, umejaliwa kuja stahamili. Mama atasema mimi nenda harusini, husikia siku zote kwamba kijana amelia mpaka amepasuka, nitaka nikija nione pande mbili nijue mkweli au maneno tu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sikiza mamangu, sikiliza mamangu, yuwafupiliza swala kwa kusikitikia mama, kwa kuwa akisikia mtoto wake yualia atakuwa hana tena hali ya swala. Namna gani alivyokuwa akiwarahamu watoto, lakini aliwarahamu kwa kuwajua kuna mamama wakiwarahamu watoto wao. Leo mama yuwachora hina, awe maliza na ili nderea limezoea kulia.
Hii ndio hali. Wajua ni madhambi kumwata mtoto iwalia ni madhambi, haifai. Wa ila hangepunguza Mtume swala akaifanya swala fupi. Wajua swala, wewe wajua swala ijua Mtume ni nini? Innamal musalli munaji rabbahu, anayeswali yuwazungumza na Mola wake. Na kila mtu akizungumza na mpendaye hataki iwe story fupi. Wewe kuna saa ingine credit zimeisha wallahi, lakini nilikuwa kwa mazungumzo tamu. Namna uyaonao mazungumzo tamu, namna uyaonao mazungumzo mazuri, hayatowezekana namna ya Mtume anavyozungumza na Mola wake sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wewe una mtu ukizungumza naye wasikia ladha, wasikia raha, basi usiswawirishe namna gani ladha ipatayo Mtume anapozungumza na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Lakini ameyakata mazungumzo yote. Wewe manake leo mtu akawa wewe wazungumza na ule umfanya umuonao ndiye mpenzi wako, akija mtoto, watoto na hatupi ladha, hutukatisha maneno tamu, kipindi kizuri, sijui nini nini, hana mbio, ataka nini? Angalia, Mtume amekata swala kwa ajili ya nani? Ya mtoto. Lakini leo tujiulize, twakata kipindi cha sultana kwa ajili ya mtoto? Maana siku hizi hiyo sultana, mimi zamani nilikijua vipindi ni kazi ya wanawake, lakini siku hizi wanaume mmeshangaa. Mimi tuko harusini, wanaume kwambia bana fanya haraka takuwa kipindi. La haula, wanaume pia wana kipindi. Yaani zile tabia za kike kike siku nyingi zimekuwa za kiume kiume siku hizi. Kuteta kumekuwa wanaume umbea, wanaume manake siku hizi ukitaka ona umbea kwa wanaume mingi kushinda kwa wanawake. Na sallallahu salama wa ta'ala afya. Jamanini, twenda fa aina tadhhabun? Hatari hali ilivyokuwa. Twende kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ndio hali ya Mtume na watoto. Kila mmoja hapa kuna watoto ndani ya nyumba. Vipi hali zetu na watoto wetu? Tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi vipi na wafanyikazi. Kila mmoja, manake hii siku hizi ndio mambo yalioenea, kila nyumba hakukosi mfanyikazi. Na ukimwona mtu hana mfanyikazi basi uambiwe hiyo nyumba, yani hamna mfanyikazi nyumbani kwenu, mabakhili mno. Wafanyikazi waliokuwa tele, ya Allah. Lakini tuangalie Mtume swalla sallam aliishi vipi na mfanyikazi. Na nataka nikufahamishe kitu kimoja kabla sijaizungumzia hii ni nukta. Huyu ni mtumwa, hata si mfanyikazi. Unajua maana mtumwa nini? Ni mtu akufanyie kazi na hawezi kukwambia nitaka ofu, hawezi kukwambia nitaka salary, hawezi kukwambia niongezea mshahara, hawezi kukwambia nipe in advance. Utamfanyisha kazi kama farasi wa kijini na hana malipo yoyote kwako wewe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomuoa Nana Khadija, Khadija alikuwa anamtumisha, amepewa na ami yake akiitwa Zaid bin Harith. Hizi nukta jamanini ziandikeni, mtakuja kuulizwa masala. Simu sio kisha ukaflashia ile ustadhi niambie, asipokee simu ya mtu. Yusuf Abdi usipokee simu. Nana Khadija alikuwa na huyu mtumwa akiitwa Zaid. Alipoolewa na Mtume, baada ya kuwa alimpa mahari, pia na huyu mtumwa akamwambia, na huyu pia zawadi nimekupa. Kisha nyinyi mtaka waume zenu wawe kama Mtume kwa Khadija. We mahari amekupa yeye mume. Khadija alitoa mahari, akatoa na mtumwa, akatoa na kila kitu. Ila mtu aitolee namna hiyo, angalie, hataolelewa. Lakini we umepewa wewe, kisha atakuweka na amri. Ngoje. Khadija alimuoa Mtume kwa lugha nyingine tuna namna hiyo. Na wewe muoe, utaona atayafikiria haya. Almuhimu, huyu Zaid akaishi na Mtume swalla sallam kwamba ni mtumwa. Zaid tarehe yake kwa ufupi, alitekwa. Alikuwa katika safari ya kwenda kuangalia mababu zake na mamake kukaya ghara, yani wakavamiwa, akatekwa, akaja akauzwa Maka, akanunuliwa na ami yake Khadija, ami yake Nana Khadija akampa Khadija. Nana Khadija alipoolewa na Mtume akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaishi na Zaid. Haya ni yaelezao na yaeleza ni mtumi kabla ya utumi. Ni mtumi kabla ya utumi, yani kabla hajatumilizwa. Alikuwa kwenye sehemu ya kutufu. Wamekuja watu kutoka sehemu ya kwao Sehemu ya kwa kina Zaid. Wakamuona Zaid wakamtambua, ah, wewe ni Zaid bin Haritha? Naam. Mbona uko hapa? Akamuelezea ile kadhia. Akamwambia, kwa nini usitake wazazi wako waje kukutukua? Akamwambia, la, mimi niko kwa mzazi pia, naishi na mzazi. Lakini wale jamaa waliporudi kule wakaenda kumwambia babake Zaid, bwana, mwanao tumemuona yuko Maka na Maka ni mtumwa wa mtu fulani. Kweli Haritha na ndugu yake wakatoka mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, wakamwambia, bwana, tumesikia una mtoto wetu hapa. Akamwambia nani? Akamwambia Zaid. Akamwambia ni kweli. Akamwambia tumekuja na pesa hizi, tumkomboe, tupe mwenyewe mtoto wetu. Mtume swalla sallam akamwambia, kwa nini siwatagulishi jambo bora zaidi kushinda hili? Jambo gani? Akamwambia tumuite Zaid, tumuulize, ikiwa atataka kwenda na nyinyi kama wazazi wake, mimi nitawapa bure, lakini je, akitaka kubaki kwangu? Akamwambia ma ansafaka ya alu Banu Muttalib. Hatujaona mtu kutoa hukumu namna hii. Yaani kila mmoja afikiria mtoto atagulishwe baina wewe kuwa wafanyakazi mtumwa na baina kuwa sasa wewe ndio kaishi kwa wazazi wako muungwana. Akili yasema atachagua lipi? Ha? Kwao au sio? Na yeye jiulize sasa. Je, hebu kaa siku moja na watoto wako, mwambie mwavumilia kuishi na mimi au mwajivunia kuishi na mimi? Wallahi watoto wengi ndani ya majumba wavumilia tu, hawana pa kukimbilia. Hii ndio waqi. Jamani, ni masala si ya kutekeshana. Masala ni ya kuelezana namna gani sisi tutapata mazingatiwa katika huyu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa wakasikia jambo ambalo halimkiniki. Hebu jiulize wewe, ni confidence gani aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya huyu Zaid ambaye yuishi naye kwamba Zaid ni mtumwa wake, ili awaambie wazazi wake tumchagulishe mtoto wenu baina ya kurudi kuishi na nyinyi kama baba na mama, au abaki kwangu mimi kama bwana. Zaid akasubiriwa, akija akamwambia Zaid, wamjua huyo? Nani? Huyu ni babangu, na huyu ni ammi yangu. Haya, hawa wamekuja wataka kukuchukua wewe, wataka kukukomboa, watoe pesa zile ambazo wewe umenunuliwa au na zaidi, ili wakutukue. Mimi nikawaambia la, tumtagulishe lile ambalo ni bora zaidi. Ikiwa yeye atachagua kubaki na mimi, abaki na mimi. Ikiwa yeye atachagua kwenda na nyinyi, mumtukue bure, sitaki chochote. Wewe Zaidi wasemaje? Sikiliza maneno ya Zaidi. Zaidi asema mimi siwezi. Tumsalie Mtume. Zaidi asema siwezi kuchagulishwa baina ya mtu yoyote ndani ya ulimwengu na wewe nikamchagua mwingine. Hajawa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajapewa utume, hajaambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim, hajasema innama bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq. Lakini ni muamala gani alioweza kuamiliana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Zaid mpaka Zaid aweze kukataa kwenda kwa wazazi wake? Wazazi hawakumfanya kitu, lakini ni kitu gani alokipata kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka kimwathiri kiasi cha kuwa yeye atangulize kubaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko kutukuliwa na wazazi wake? Suala nilitakalo kukuuliza, kuwa mkweli. Je, wewe wanao wako tayari kubaki na wewe kwa mapenzi? Kuna baadhi yetu pengine baba aishi kivyake, mama aishi kivyake. Tumweke mtoto katikati, wataka kwenda na baba, wataka kwenda na mama. Kwa nini achague upande huu? Tutaka jawabu litoke, si hata sijui. Hunu na hunu.
Mtunde upi? Manake akiangalia muamala wa baba mzuri, muamala wa mama mzuri, lakini hata pengine nasallallahu salama wal afia asema wao na waishi kivyao na mimi lakum dinukum waliya din. Hii ndio hali ya watoto wengi ndani ya majumba. Kwa nini tufikishe namna hii? Mimi nazungumza baina yetu sisi na watoto wetu, sijazungumza baina yetu sisi na wafanyikazi. Kila mmoja ana mfanyikazi, au kiwa hana mfanyikazi, kila mmoja ana mtoto. Kwa nini hatuathiri watoto wetu? Kwa nini watoto wetu hawaathiriki na sisi? Kwa sababu hatukumsoma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahi tungemsoma Mtume sallallahu alayhi wasallam tungejua namna gani twatakiwa tuwaathiri watoto wetu. Mzazi alimwambia Zaid, aswabauta, umekuwa na wazimu wewe, wachagua utumwa kuliko ungwana. Akasema wallahi sijawahi kuona ubinadamu kwamba ni binadamu kama ubinadamu nilouona kwa huyu. Msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamanini, vipi sisi twawalea watoto wetu? Ndipo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtukua Zaid mpaka kwenye Alkaba, akamwambia jamanini, shuhudieni leo huyu Zaid si tena Zaid bin Haritha, ni Zaid bin Muhammad, yarithuni wa arithu, nitamrithi na mimi atanirithi. Ndipo ilipoteremka aya ya tutabani baadaye kwa muda ikateremka aya ya kukataza kuadapt, akamwambia wama Muhammadun illa rasulun qad khalat ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, ikakataliwa. Ndo akarudi akaitwa Zaid bin Haritha, na Zaid naye akapata zawadi, akawa ajulikana kwa hibbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wakati umeenda, nirudi niingie katika dori namna gani Mtume aliwalea mabanati. Sikiza vizuri hapa we binti, sikiza vizuri we baba, wamlea vipi mtoto wako? Hadithi ya kisa cha Julaibib. Julaibib huyu ni sahaba, ilikuwa godoro lake ni mtanga, mto wake ni mkono, yani mineral water yake ni maji ya kisima, kisima chochote apatapo ndipo anwe. Chakula ni kile ambacho kwamba kutakuja leo hagallah angepata ulimwengu wetu wa sasa. Manake zamani sisi tulikiona sadaka sadaka ngazi kia misikitini, siku hizi hata kunde hazipiti. Maana zamani msikitini ulikuwa ukisubiria angalau ukipata siku nyingine ngao ukitoa mofa na kuku, watu wakipenda sana sadaka, waate majumba yashambuliwa na majini, hakuna kufanya sadaka. Lakini zamani mashallah kila mmoja akitoa sadaka na Mwenyezi Mungu akituhifadhi. Sadaka ni kinga kubwa. Julaibib huyu ilikuwa manake katika wakati wa Bwana Mtume hakuna maskini koko kama yeye, walideni mtuzi qardha, yani ni maskini ile hadi ya mwisho, lakini alikuwa ana sifa, hakosekani katika kipindi cha swala chochote nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini watu wote wamjua maadamamatihi, na alikuwa si handsome. Yani kwa lugha ya sasa, ngaa kuna mtu aweza kumuona maskini, lakini ukimwangalia ukasema mimi mtaubeba umaskini wake, chombo ukiangalia cha kisawa sawa, sema umaskini si ila yallah. Yeye yani ana kila aina za ila, we mpe yeye, lakini ndio utajua tu kwamba Mwenyezi Mungu akitaka kukutagua atakutagua. Waweza kuwa kwa watu wewe huna thamani, lakini kama alivyosema Mtume swalla sallam, lakinnaka laisa indallahi kasida, wewe kwa Mungu hukosi thamani, kwa Mungu una thamani kubwa sana. Ya Rasulullah tajiduni inda nasi kasida, alimwambia yule sahaba, ya Rasulullah ukiniuza utapata hasara, hakuna atakaye kununua. Mtume akamwambia ni kweli, lakini lakinnaka indallahi ghairu kasida, wewe kwa Mwenyezi Mungu hakuna hasara, kupata wewe kwa Mungu hakupata hasara. Huyu Julaibib Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza suala, kwa nini huowi? Ha, ya Rasulullah, ni muoe nani? Mimi mwenyewe namna hii, si, mfuko wangu haujaliwa kuingia noti, ni muoe nani? Akamwambia mimi nitakuozesha mimi. Kwa sababu Julaibib alikuwa nazo zile fikra kwamba kuoa ni kuwa na nini, senti, na ndio hali ya sasa.
Wa ila hebu na kutoke ofa watu wanawake waseme sasa kuoa ni dini, uangalie sasa hapa tutafunga ndoa hazipungui 50. Sikiza vizuri, miqiyas, kipimo watu walikikipima ni kipi na kipimo tunachojipimia sisi. Hasa wewe msichana, sikiliza. Sikiliza vizuri. Wewe ndio uamuzi wako watakiwa. Mtume swalla sallam akamwambia Julaibib, mimi nitafanya nini? Nitakuozesha. Lakini mashekhe hapa msisikize. Usimwambie mtoto msikitini mimi nitakuozesha mpaka ujue una mabinti kama alivyolelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walikuwa wana kawaida, kila mmoja atamani binti yake aolewe na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwanzo akija yoyote hutaka kujua Mtume hajatajataja kwangu. Siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita bwana mmoja katika Ansari, akamwambia, bwana, namtaka binti yako. Ule sahaba akaona bishara kubwa hii, ameshaolewa. Akamwambia, la ya Rasulullah, wamtaka wewe? Akamwambia, la, simtaki mimi, namtakia Julaibib. Julaibib huyu tumjue sisi, hayuko Julaibib hapo. Akamwambia huyu, akamwambia mpaka nimshauri mke wangu. Ona, kwanza alikuwa tayari ashatoa go ahead, lakini alipojua kwamba sasa kuozeshwa ni nani? Julaibib, ngoja nikamshauri mama. Haya sasa sikiliza mama huko. Sikiliza, hata niangalie upande huu. Mama sikilizeni tu. Na wataka nyinyi mamama, nyinyi ndio muhimu. Angalia huyu sahaba ajua kwamba mwenye kutoa idhini ni nani? Ni nani? Nataka huku ajibu. Sahaba ajua mwenye kutoa idhini ni nani? Baba. Lakini kwa nini aende akatakwe ushauri mama? Kwa sababu ajulikana vipimo vya mama ni vitu tofauti na vipimo tulionavyo sisi wanaume. Ngota nikamshauri mama. Mama akaenda kaambiwa, ha, huyu Julaibib hatamlisha nini mwana wetu? Atamweka wapi? Yeye hulala msikitini. Hata mtu kwa mwanangu akamlaza msikitini. Kwani mwanao hulala wapi? Hicho hicho kitanda na walale hicho hicho. Angalia hali ilivyokuwa. Yaani mtu leo afikiria mwanangu hana hata kitanda, hulala wapi? Kwenye godoro. Hilo hilo godoro wate washe. Alhamdulillah hakuna godoro 2 by 2 by 6. Uchache wa godoro litaanza ni 3 by 6. Labda wewe mwenyewe mwanamke ni 3 by 6, hapo kazi iko. Lakini ikiwa mathalan kama mimi ni 1 by 6 na mwendani wangu 1 by 6 tosha, godoro 3 by 6 tutajimwaga mwaga hata labda Jamaludini ndo. Ala kulli hal, kuwa na mimi hapa. Nukta muhimu hii. Mama alipoelezewa namna hii akasema, la, siwezi kumwozesha binti yangu Julaibib. Julaibib hana lolote bwana, samahani, mwambie Mtume haitowezekana. Mashekhe sikilizani vizuri, asije mtoto ukamwambia tu mimi nitakuozesha. Hakikisha kwenye nyumba kuna kijana ambaye kwamba wewe kauli yako hatoifanya nini? Wewe hata kumwambia wewe mimi nitakuozesha, nenda wewe utarudishwa. Wanawake wa sasa usitumie ushehe wako ndio nembo. Kama huna utaangaliwa kwanza, ukija umeshuka kwenye geti umeshuka nani tuktuk, ule shekhe hata gari kumbe hana, samahani. Lakini ukionekana umeingia nayo itaangaliwa chapa ile gari, gari gani? Vitz, bado. Probox, bado. Lakini oh, mashallah V8, huyu ndo afao. Aambiwa baba akamjibu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba sisi hatutoweza kumfanya nini? Kumwozesha. Kweli haikuwa harusi? Sikiza binti, sikiza binti. Binti asema nani amekuja kuniposa? Asema ni Julaibib. Alotuma ni nani? Mimi siulizi atakaye kunioa. Yani alotuma hiyo posa ni nani? Aambiwa ni Mtume. Nani? Aambiwa ni nani? Aambiwa husikii. Mtume ndo amemwetea posa. Aambiwa vipi mtarudisha posa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Huyo ndiye atakaye kunioa mimi. Huyo ndiye atakayefanya nini? Je, tuulize leo. Mimi nauliza wazazi, ajaye kuposa kwako waangalia sifa aliyoisema Mtume? Nazunguka upande wangu hunu, upande wa, yani wa mama zangu. Msiniambie upande wangu mkaona mimi na mimi mwanamke, upande wa mama zangu.
Nyinyi mtakao kuolewa mwangalia kitu gani kwa mwanamume atakaye kukuoa? Julaibibi alikuwa hakosi swala. Binti akasema maadamu mtume amempoint mimi simregeshe. Leo wewe shekhe ule umwaminio wewe akikupointia kijana uko tayari? Shekhe mwenyewe siko tayari, hata wewe kijana. Licha kwamba kijana huyu ametumwa na Shekhe Jamaluddin, hata kaya yeye hai, lakini hata kaya yeye simkubali. Kwa nini? Kwa sababu zile quantity, zile quality zile ambazo kwamba mimi nataka haziko kwake. Kuna ushekhe tu, kuna dini tu, na dini kwangu sio ulawia, sio first priority. Angalia masikitiko. Julaibibi akaozeshwa huyu, na miskini alipooa bahati haikuwa nzuri, akaenda kwenye jihadi akafa. Nitakapokupaeleza ni hapa. Huyu Julaibib alipata bahati kuzikwa. Maswahaba walipokwenda kwenye vita, baada ya vita Mtume alikawauliza man tafqiduna, nyinyi mkosa nani? Kila mmoja asema mimi mtafuta fulani, mimi mtafuta fulani. Mtume akawauliza mara tatu, kila mmoja humtaja wake. Mtume akasema lakini walakinni afqidu Julaibib, mimi namkosa Julaibib. Julaibib mimi simuoni jamani, yuko wapi? Akatafutwa akaonekana alikuwa amewaua watu sita na wao wakamuua. Yaani watu sita amewamaliza na yeye wale kwa ile kumpiga piga akamalizika. Lakini angalia Julaibib, asema tulipomkuta Mtume akaja akambeba Julaibib, akawaambia nifukulieni kaburi. Likafukuliwa kaburi mpaka kiasi cha kufukuliwa kaburi, na ardhi si ya kiamu ya mtanga, ni ya mawe. Mpaka kumaliza Julaibib hana kitanda aloketia ila vitanga ila mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidina Anas asema wallahi sikutamani kuwa mimi nimekufa ila kama siku hiyo, kuona kwamba nimeangatwa na Mtume, ameangatwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, limefukuliwa kaburi mpaka likamalizika. Mtume akateremka yeye kwenda kumteremsha Julaibib. Angalia bakhti aloipata. Mwenye kupokea hadithi yasema yule mwanamke kumaliza eda, hakuna tajiri wa kiswahaba anayojulikana na kiongozi wale wakubwa, ila walikiibisha nyumba ile wataka ule mke aliozeshwa Julaibib na Mtume swalla sallam, kwa sababu ni mwanamke ambaye una baraka sana. Hapa napataka ni katika kisa hichi ni nini? Wewe chaguo lako ni lipi katika yule anayekuja kuposa kwako? Na wewe chaguo lako ni lipi kwa yule anayekuja kutaka kukuposa wewe? Wakati umeisha, sijui nina dakika mbili, manake nilikuwa nataka nielezee muamala wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na wake zake. Namna gani Mtume alikiamiliana na wake zake? Sisi tumeoa na nyinyi mmeolewa, namna gani tuamiliana na wake zetu? Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyokuwa akiamiliana na wake zake, hata wakati itakapokutokea ni tatizo. Manake muamala sana hudhihiri wakati, wajua uambiwa sisi hatuwezi kupima tabia yako na maamani yuwafiqak. Siku zote usijipime wewe pamoja na ule ambaye kwamba mko grupu moja, pima na ule ambaye uko opposition, ndio tutajua tabia yako. Huyu wa kupinga, sasa wewe tukuangalie wewe muamala wako na yeye utaamiliana naye vipi. Lakini akusapoti bila shaka, hal jazao lihsan, hii ni kawaida. Lakini huyu yuanipinga vipi, mimi nitaamiliana naye? Usiamiliane na mume wako wakati ukimwambia mume wangu utakwenda harusini, nenda. Ah, sasa mume wangu mashallah. Tunataka tusikie mume wangu mashallah, hakuna ruhusa kwenda kokote. Na mume wako akuwekee dindi, leo hutoki kwenda kokote. Hapo ndo tukujue sasa muamala wako na mke wako, muamala wako na mume wako. Lakini wakati bahari ni shwari, hapa mambo yote yatakuwa sawa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja kiubinadamu kitabia walikhtalifiana na Nana Aisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Aisha, waonelea ni nani atusuluhishe hili tatizo langu mimi na wewe?
Na hii ndio yatakiwa. Sio wewe mwanamke mkorofi, wewe sijui nini, wewe mwanamume. Tumetofautiana, naona mimi na wewe hatutofika kwenye suluhisho. Waonelea nani? Sayyidina Abubakar aja nyumbani kwa Nana Aisha, asikia Nana Aisha namna gani sauti iko juu kushinda ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar kuingia asiulize Aisha watoa sauti juu, Mtume sauti, mambo gani haya? Kibao kibao. Aisha azunguke aje nyuma ya Mtume amshike Mtume kwa nyuma, na yeye alikuwa akikosana na nani? Lakini aona hakuna ngome ya kuweza kumkinga na makofi ya babake kama nani? Mtume swalla sallam amwambia, sikukuitia kwa hilo wewe. Amwambia Rasulullah, vipi huyu atainua sauti? Huyu mwanamke, huyu mwanamke, wewe uliza kuna tatizo gani uweze kulisuluhisha. Sayyidatina Aisha akawa mkali, akazidi kukasirika, kumkasirikia na babake. Sayyidina Abubakar akatoka. Siku ya pili akirudi awaona na Aisha na Mtume wenyewe ketizia upiga story wakiteka, akamwambia jana mmenitia kwenye vita, leo nyinyi mmekuwa lenu ni moya, naomba na mimi pia munitie kwenye sulhu yenu. Rawi atuambia katika riwaya nyingine kwamba Sayyidina Abubakar aliitwa na Mtume swalla sallam ili kusuluhisha. Mtume akamwambia Nana Aisha, utazungumza wewe au nizungumze mimi? Angalia adabu. Unajua Nana Aisha yuwazaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha rika lake ni hata si Umm Kulthum, ni Nana Fatima. Yeye na Fatima ndo alikuwa marika. Utazungumza wewe au nizungumze mimi? Sikiza. Haswa mashekhe, hii sasa nukta yao sana mashekhe. Na mimi nikiwa wa mwanzo, Nana Aisha amwambia Mtume, zungumza, lakini hakikisha usizungumze ila la ukweli. Subhanallah. Fikiria ambiwao ni na mimi upanda mimbari mke wangu naambia sina urongo. Aliambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajua hapa masala ni ubinadamu. Sikuwa na Aisha ajua Mtume azungumza urongo. Hasha, wala hawezi, lakini ule ubinadamu wa baina mke na mume, amwambia zungumza, lakini hakikisha yani utakalo kulizungumza liwe ndilo ni vile vile. Sayyidina Bakari kofi likamtoka. Wewe mwambia Mtume maneno kama Mtume akamwambia sikukuita hapa uwe ni jaladi wewe, nimekuita usuluhishe katikati yetu sisi. Sayyidina Abubakar amwambia wewe Aisha ni mbaya, yani umenisababisha mimi nikupige wewe, kisha wewe umekuwa ngome yako ya kujikinga na mimi ni nani? Amwambia huyu hajui kupiga, hajawahi kumpiga mtumwa, hajawahi kumpiga mke, hajawahi kumpiga mtu yoyote ila ikiwa katika jihadi fi sabilillah. Allahumma salli wa sallim alayhi. Nitakalo hapa katika hichi kiswa nini? Vipi wewe mutakapokuwa umekosana na mwenzako akakwambia neno ambalo kwamba halikuwa halistahiki kuambiwa, utakuwa hali gani? Wewe huyu ni mkorofi sana. Ah! Mi mkorofi? La, la. Jua ndio wakati wote sasa, wakati wote walikuwa watakwambia huyu wali sana, hayatakuwa hatakuwa kwamba mimi na wewe twagombana nikuite huyu wali mimi na aulia. Hili ndio baya, hili ndio afadhali ibilisi. Ibilisi utaka mashauri kwake, wakubali, ni hali. Sayyidatuna Aisha ndiye yeye alioambiwa na Mtume, na hadithi katika sahihi asema kwamba mimi ni Mtume amwambia ya Aisha, wajua mimi najua wewe ukinikasirikia. Akamwambia ulijuaje? Sema ukiomba dua usema Allahumma rabba Ibrahima wa Musa wa Isa, lakini humtai Muhammad. Yaani siku zote ukiomba Mungu asema Allahumma rabba Muhammad, ila ukikasirika wataja mitume mingine, mimi hunitaji. Lakini ajua Mtume sallallahu alaihi wasallam hii ni kaida yaja. Kwa hiyo na wewe siku ukiitwa babake fulani useme siku zote uniita darling yao babake fulani, tartibika ni hali yaja namna hiyo. Sasa wewe utakamuudhi kisha kuite habibi, hayatokwenda. Wewe si haba kuitwa babake, hata kuite hivi hivi kavu kavu Izzuddin, ha? Kwa sasa uniudhi kisha bado nikuite habibi, sikuiti. Kuita Izzuddin afadhali ngame kuita Dhurdini pia shukuru. Asi akakuita jina ambalo haliitiki. Hapa ndipo alikuwa anapataka. Kwa hiyo jamanini, wakati wa kukosana Tuweni makini sana na tujue hakuna nyumba ambayo kwamba haikosekani nini? Misukosuko. Lakini vipi utapambana nayo? Kwa kuisoma nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikimalizia, angalia Mtume namna gani alikiishi na wake zake. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akisafiri na Safia, hata kumpandisha ngamia, ngamia mrefu, Safia mfupi. Aliinama Mtume akaeka paja lake, Safia akanyaga kwenye paja ili kupandishe kwenye yeo. Sisi tukiwasema wazungu bwana haingii garini mpaka mfungulie mke wake mlango. Ngombe Mswahili ukimwona amemfungulia mke wake gari, jua moja katika mawili, ima mke ni mpya au gari ni jipya, moja katika ziwili. Ukimwona mume amekwenda kumfungulia mke wake, excuse me, ujue kwamba ima gari jipya au huyu mke ni mpya au mlango ni mbovu, hawezi mke kufungua. Hiyo ya tatu nimekuongezea mimi. Lakini ukiangalia Mtume swalla sallam aweka paja, amwambia Safia panda. Na hadithi kwa kwenye Sahih al-Bukhari, si masala ni story nataka kuwatekesha, la, hadithi kwa kwenye Bukhari, hadithi ya 2893. Na hadithi nyingine ukiangalia katika Bukhari pia hadithi ya 3086 atwambia Safia alikwenda akaanguka na Mtume swalla sallam, wamepanda ngamia pamoja. Mkiniona mimi nimepanda Honda na mke wangu msishangae. Safia alipanda na Mtume ngamia, si ndio ngamia kama kupanda Honda? Lakini usiende kupanda boda boda na mume boda boda ukanena mtu, panda na mumeo. Sawa, utaketi mbele, utaketi nyuma, shauri yako wewe tauo. Lakini panda na mwendo, yani ule ambaye kwamba ni mume wako, na wewe panda na mke wako, sawa. Mtume amepanda ngamia yeye na Safia. Ngamia akateguka akaanguka. Walipoanguka, kitu cha kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abu Talha, mfinike mfinike Safia. Maana yake alikuwa kwa nguo uso amefunukwa na uso. Angalia, Mtume hakutaka kujijua yeye mwanzo kwa hali gani, hamu yake ilikuwa mwanzo nani? Mwanzo nani? Mkewe. Kuwa na hamu na mkeo. Kitu cha kwanza wewe, tukio lolote, hamu yako ni mkeo. Fanya bidii uweze kutaka mkeo afurahike. Bali Nana Aisha asema Mtume namna alivyokuwa akipenda kuwafurahisha wake zake, hata saa nyingine alikuwa kwa pengine yeye una jambo alitaka, lakini mkewe akitaka jambo hamkatazi. Asema safari moja nilikuwa niko Madina nikatamani kwenda kufanya umra, nikamwambia Rasulullah, nimetamani kwenda umra. Akamwambia alikuwa mmepanga tutakwenda pamoja baadaye, lakini maadamu umetaka, akamwambia ndugu yake Abdurrahman ende naye mpeleke. Alikuwa hawakatalii wake zake maadamu katika jambo ambalo kwamba likimridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bado habari ni nyingi, lakini wakati ni mdogo, tutosheke na haya. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Nukati kama umezishika kuulizwa, manake pale mifuko miwili, sijui kwangu itakuwa mifuko mingapi? Ha? Minne. Umesikia, mifuko minne kwangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nina swala nilikuwa nimeambia ni waliuliza, lakini hawalitaki. Lakini insha Allah Taala tutarajia mwaka hunu tumepangiwa muda mdogo, lakini insha Allah siku nyingine watu pangie muda mrefu. Mtume ni mrefu, siku mbili jamanini haitoshi kwa mtume. Aibu wewe unene siku mbili, yaani wewe mtume wako mjue kwa siku mbili? Hata mume wako hutaki kumjua. Wewe mume wako mtu akitaka kuoa ataka kujuana naye siku ngapi? Ha? Mwanzo taka tujuane. Tujuane basi miezi sita ala kali. Na kila siku mwataka mzungumze. Mtume kwa siku mbili. Lakini pia sihaba, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tumjue. Na lengo la kumjua, tukimjua tupate kumfanya nini? Kumfuata. Na huu muamala tuliojua, hebu na wewe toka leo ujipime. Mimi nimemsikia huyu, vipi mimi nitaamiliana? Ukirudi nyumbani ujue leo nimezungumza mtume na wake zake, siku nyingine nitazungumza wake zake na nani? Na mtume. Leo lakini nimewazungumzia upande hunu sana.
Nataka wanaume msimame vizuri katika kuamiliana na wake zenu, lakini siku nyingine nitakuja kuwapa kichapo chenu. Insha Allah taala, naona hapa mimi nikome. Wama minna illa lahu maqamun ma'lum wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Narudisha tena shukurani na kwa mashekhe waliokaa kunisikiliza pia, nimefurahi angalau nikiwa na taksiri yoyote. Ruhusa bwana, ni wajibu juu yenu munirekebishe. Ahsanta sana wa jazakumullahu alfu khair.